Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Na huyu Safia alikuwa katika familia tukufu mwanzo, yani kwao Mayahudi, na kadhalika alikuwa ni mwenye akili sana pamoja na umri wake. Tena dhata hasabin wa jamal, alikuwa katika familia inayoheshimika na alikuwa na uzuri wa ajabu radhiallahu anha. Wa dinin wa hilm, na alikuwa baada ya kusilimu ameshika dini yake na alikuwa mpole. Hatta inna azwaja ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akhadhathunna al-ghayratu minha, mpaka kwa hii hali aliyokuwa nayo Safia, wakeze wengine Mtume sallam wakamfanyia wivu sana. Na hili ni jambo la kawaida kwa yule aliye na zaidi ya mke mmoja kutokea jambo la wivu, na kwa mwanamke pia ni jambo la kawaida, lakini atakikana ajidhibiti na vidhibiti vya kisheria. Ni jambo la maumbile, hawezi kuliwacha, lakini ni lazima mwanamke awe na akili katika kutasarraf wakati anapohisi jambo kama hili, asiwe atatasarraf tasarruf tufuli, ukamwona ntoka eti kwa wivu wake mumewe ameweka gari nje, katoka na kile kigongo cha chapati avunja kioo, kavunja side mirror ile, kavunja kioo, kabeba kisu kule adunga matairi. Hasa hapo afanya mambo kupita mipaka, sasa si sawa. Au aanza pale nyumbani sasa, kila kabati anayoweza aivunja, na nguo za mumewe zote azikata. Tena wajua kukata, waweza kuzikata mpaka ukitaka kuvaa uonekana kama chizi, zimekatwa nguo zako zote. Hayo yote si sawa, na israfu. Ni kweli ule wivu uko, lakini yatakikana ajidhibiti na vidhibiti vya kisheria, awe na akili, awe na akili, ajidhibiti vizuri sana. Lakini huku kupita mipaka ni makosa. Ama akawa atukana, apiga kelele mpaka majirani wasikie yale yanayotokea ndani ya nyumba yake, yote haya sio sawa, haya yote sio sawa. Lazima mwanamke ajidhibiti, kwa sababu si wewe wa kwanza, bali wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiongezewa wake tena wazuri sana kama Safia. Pengine wewe huku yule uliongezewa wewe labda wamshinda, lakini Safia radhiallahu anha, msikie hivi. Aisha mwenyewe akubali kuwa Safia radhiallahu anha alikuwa na uzuri, na yeye mwenyewe akimuonea wivu katika hilo, lakini haikumpelekea yeye kumdhulumu wala kumtukana wala kumkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, wakajidhibiti katika vidhibiti vya kisheria.